Kanisa gani, borake mnatumia Biblia. Unakaribishwa upate kusikiliza mafundisho, upate kuuliza swali, na mahali unaona kwamba haukubaliani na wale walimu ambao wanapeleka mafundisho, unapaswa kuuliza swali. Basi mwalimu, kabla sijaanza kipindi cha afya, nisomee katika Timotheo wa kwanza 2:1 inasemaje? Ili kwamba tuweze kusoma, tuweze kuguza kipindi cha afya, maana watu wengi saa hii wamekuwa wagonjwa na wengi hawawezi, hata wengi wamelala mauti. Soma pale inasemaje? Katika Timotheo wa kwanza 2 mstari wa kwanza Biblia inasemaje?
Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 1, maandiko yanasema, basi kabla ya mambo yote
Ndiyo, na yaseme basi kabla ya mambo yote.
nataka dua.
So kabla ya mambo yote, kabla hujatoka katika kitanda chako, kabla hujaanza biashara zako, kabla hujatenda tendo ama jambo lolote, Mungu anasemaje?
Basi kabla ya mambo yote nataka dua
Ndiyo, ndiyo, Mungu anataka ufanye dua.
na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Asante. So Mungu angependa kabla ya jambo chochote, jambo lolote, kabla hata hatujaanza mahubiri, tuweze kufanya dua, maombezi na shukurani kwa ajili ya watu wote ambao wanasikia sauti hii. Tunaomba tuingie katika kipindi cha afya. Tunaomba. Mungu aishie mahala pa juu mbinguni, tunashukuru, asante kwa sababu ya siku ya leo. Umeona ni vema tuweze kufika mahala hapa, tuzidi na kutangaza ujumbe wa mwisho duniani. Mfalme, tutumie kama vyombo, watu wako wanaosikiza wakapata faida. Napoingia katika somo la afya, saidia wale ambao wanasikiza aweze kupata mahusia yako kulingana na Biblia. Mapenzi yako yatimie katika Kristo, tumeomba na hata kuamini. Amina. Nisomee katika waraka wa tatu wa Yohana 3:1 aya ya pili nasemaje?
Waraka wa tatu wa Yohana,
Wa Yohana 1 mstari wa pili nasemaje?
maandiko yanasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote
Ndiyo. Mpenzi, so Mungu angependa tuweze kufanikiwa katika mambo yetu yote
na kuwa na afya yako
na tuweze kuwa na afya.
kama vile roho yako ifanikiwavyo.
So Mungu angependa tuweze kuwa na afya. Sio mapenzi ya Mungu wanadamu wapate kuwa wagonjwa. Sio mapenzi ya Mungu watu walazwe katika mahospitali. Sio mapenzi ya Mungu watu wawe hawawezi. Sio mapenzi ya Mungu watu wawe wakitembea na dawa katika mifuko yao. Sio mapenzi ya Mungu watu walale kupitia ugonjwa. Maana Mungu siku zote anapenda tufanikiwe katika kutenda mambo yetu yote, na Mungu anapenda tuwe na afya yetu kama vile roho zetu zifanikiwavyo. Sio si katika afya tu, bali hata katika biashara zetu Mungu angependa tufanikiwe. Katika kazi zetu Mungu angependa tufanikiwe. Katika kila jambo ambalo tunalitenda Mungu angependa tufanikiwe. Lakini watu wengi wamekuwa ni wagonjwa kwa sababu wamekosa kuupambanua mwili wao, wamekosa kujua vile mwili wao unavyofanya kazi. Soma katika Wakorintho wa kwanza 11, soma 29 na 30 inasemaje? Katika Wakorintho wa kwanza 29, soma 11:29 na mlango wa 30 inasemaje? Msomaji na uchangamke.
Wakorintho wa kwanza
11:29 inasema
11 mstari wa 29 inasema
ndiyo, ndiyo,
hivi, maana alaye na kunywa
twende. Sasa inasema maana yeye anayekula chakula na kunywa maji ama kunywa kinywaji chochote, twende,
hula na kunywa hukumu ya nafsi yake
hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, twende.
kwa kutokupambanua ule mwili.
Soma vizuri msomaji, eh?
Inasema hivi, hula na kunywa kwa nafsi yake
Ndiyo, hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, twende,
kwa kutokupambanua ule mwili.
kwa kutokupambanua ule mwili, twende.
Kwa sababu hiyo wengi,
Mwalimu, hapo inaposema kwa kutopambanua ule mwili ni koma ama ni full stop?
Ni mwili full stop.
Full stop.
Ndio.
Haya, endelea verse 30.
Verse 30 nasema hivi, kwa sababu hiyo,
Ndiyo. Sasa kwa sababu hiyo, katika kula na kunywa, wale ambao wamekosa kupambanua jinsi mwili unavyofanya kazi, hawajui kwamba wakati unapokula ni nini inafanyika katika mwili ili chakula kiweze kubadilishwa, kiweze kuwa nutrients, ili kwamba kipata kusaidia mwili. Sasa kwa sababu wanadamu wamekosa kupambanua hiyo, nini inafanyika mwalimu?
naendelea kusema, kwa sababu hiyo
Ndiyo. Sasa kwa sababu hiyo,
wako wengi kwenu walio hawawezi
wako wengi kwetu walio hawawezi, wengi ni dhaifu,
na dhaifu, na watu kadha wa kadha
na watu kadha wa kadha wamelala.
wamelala.
Unaona kwamba kwa sababu watu wamekosa kupambanua vile mwili unavyofanya kazi, wanakuwa na kunywa kinyume cha mapenzi ya Mungu. Wako watu wengi kwetu, watu ambao ni wagonjwa, walio hawawezi, wengi kwa kadha wamelala katika mauti. Kwa sababu gani? Wamekosa kula na kunywa kama vile Mungu alivyokusudia. Kwa nini mwalimu wangu? Soma Wafalme wa Pili 4 mstari wa 40. Kwa nini wengi wamekuwa ni wagonjwa hawawezi, wako katika vitanda za hospitali ama wamedischargiwa, wako manyumbani, mtu anatolewa nje asubuhi na jioni anarudishwa kwa nyumba, hawawezi kutembea, hawawezi kuongea, hawawezi jifanyia jambo chochote, jambo lolote, bali wanategemea wengine. Soma pale msomaji, nasemaje?
Wafalme wa Pili mlango wa 4
Aha, mstari wa 40 nasemaje?
mstari wa 40
Ndiyo,
unasema hivi, basi wakapakulia hao watu ili wale.
twende basi. Kwa sababu watu wamekuwa wakunywa vibaya. Sasa kuna watu ndani ya Biblia walipakuliwa chakula ili wale,
Ikawa walipokuwa katika kula chakula,
ikawa watu wale walipokuwa katika kula chakula
wakapiga kelele wakasema,
wakapiga kelele wakisema,
mauti imo sufuriani, mauti imo sufuriani, mauti imo sufuriani.
eti nini? Eti nini? Wakapiga kelele wakisema, mauti imo sufuriani.
Mtu wa Mungu,
Mtu wa Mungu.
wala hawakuweza kula.
Wala hawakuweza kula. Kwa nini? Kwa sababu walipiga sauti wakisema mauti imo sufuriani, maana kile ambacho kilikuwa kimepikwa hakikuwa kimepikwa na utaratibu. Ndio maana walisema mauti imo sufuriani, wala hawakuweza kula. Lakini kipindi cha sasa watu hawajui chakula ambacho Mungu aliwapea wanadamu waweze kupambanua. Watu wanakula tu chochote. Nasikia mtu anasema yeye anakula tu kile kitu chochote, simiti na chuma ndio peke yake hawezi kula, lakini kila kitu anafagia kama nguruwe. Maana Mungu aliumba nguruwe iweze kuwa kifagio cha Mungu, lakini watu leo wamekuwa wamechukua tabia ya nguruwe. Mtu anakula kila kitu, hawezi kupambanua kilicho chema na kilicho kibaya, na huo hautakuwa mpango wa Mungu tangu hapo awali. Maana hapo awali katika Mwanzo, maana mambo yote tunayaanzia Mwanzo tukitaka kutafuta ukweli wa maandiko. Katika Mwanzo 1:29 Mungu kuna mambo ambayo aliyasema. Soma msomaji, Mwanzo 1:29.
Mwanzo 1:26 29 inasema, Mwanzo 1:29 inasema hivi,
29. Ndiyo, ndiyo, twende.
Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu
Mungu akasema, sasa Mungu anawapa Adamu na Hawa chakula ambacho wangekula waweze kupata afya. Mungu anasema, tazama, nimewapa kila mche utoao nini? Ndiyo,
ulio juu ya uso wa nchi yote pia,
ulio juu ya nchi yote pia. Twende.
na kila mti ambao matunda yake yana mbegu,
Mungu akasema, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu
vitakuwa ndivyo chakula chenu.
vitakuwa ndivyo chakula. Twende.
Naendelea kusema, na chakula cha kila mnyama, na chakula cha kila mnyama wa nchi.
Ndiyo, ndiyo. Asante. So unaona kwamba Mungu anapeana matunda, watu waweze kula matunda ambayo yana mbegu, lakini kwa sababu ya shetani watu wametumia sayansi wakaleta matunda ya genetically modified fruits and foods. Unapata chakula ama matunda ambayo hayana mbegu.
Na hiyo itakuwa mpango wa Mungu, maana Mungu alikuwa anajua ni kwa nini, na anazungumza kwamba matunda ambayo yana mbegu, anaweka specific matunda ambayo yana mbegu na kila mche. Mungu alikuwa na sababu. So wanadamu wanapotumia genetically modified foods, genetics, kila mwanadamu anapotembea usoni pa nje ako na genes. Sasa anapotumia ile food ambayo ni genetically modified, ndio maana magonjwa ya kansa ni mengi. Ndio maana tunaona wanaume wanatembea wakiwa na matiti. Kwa nini wanaume walitoa wapi matiti kubwa? Unaweza dhani ni wanawake. Ni kwa sababu ya hizi vyakula ambao wametumia zinaitwa genetically modified, zina modify genes za mwanadamu na zinabadilisha, ndio unapata saa hii magonjwa mengi ya kansa yapo, maana mwili umeshindwa kudhibiti jinsi ambazo seli za mwanadamu zinavyokuwa. Maana wanadamu wamegeukia wakatoka katika mpango wa Mungu ambao Mungu alikuwa ameuweka hapo mwanzo kwamba watakula kila mche utoao mbegu. Na wanadamu magonjwa mengi ni kwa sababu ya dhambi. Msomaji, soma katika Yohana 9 mstari wa kwanza. Magonjwa mengi, watu wengi ni wagonjwa kwa sababu ya dhambi. Soma pale inasemaje?
Yohana 9 mstari wa kwanza inasema, hata alipokuwa akipita
Ndiyo. Hata alipokuwa akipita,
alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa.
Yesu akamwona mtu aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema,
Wanafunzi wa Yesu wakamuuliza wakisema, Rabii,
Rabi, huyu aliyetenda dhambi ni yupi aliyetenda dhambi? Sorry, wacha nirudie.
soma msomaji.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema,
Wanafunzi wa Yesu wanamuuliza wakisema, Rabii,
Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi,
ni yupi aliyetenda dhambi?
mtu huyu au wazazi wake?
Unaona kwamba wanafunzi walikuwa wanaelewa unapopatwa na magonjwa, unapopatwa na ulemavu, kwamba kuna mahali dhambi imefanyika. Ndio maana wanauliza ni nani aliyetenda dhambi? Maana walikuwa wanafanyaje mwalimu? Wanaelewa kwamba magonjwa mengi yanakuja kwa sababu ya dhambi. Ndio maana Mungu alipokuwa akiwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, katika Kutoka 15:26 msomaji, akawaambia maneno kwamba wana wa Israeli anapowatoa katika nchi ya Misri akiwapeleka Kanani, Mungu aliwaonya akasemaje? Katika Kutoka 15:26 inasemaje?
Kitabu cha Kutoka mlango wa 15 26 inasema,
26. Twende. Ndiyo.
akawaambia kwamba utaishika kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako.
Ndiyo. Soma vizuri msomaji.
Inasema akawaambia kwamba utaishika kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako
Ndiyo. Akawaambia, utaisikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako.
na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote
So unaona kwamba Mungu anawaambia wana wa Israeli watakaposikia sauti yake kwa bidii na kushika sheria zake na kufanya yale ambayo Mungu amewaagiza, Mungu anawaambia sitatia juu yenu magonjwa niliyowatia kina nani?
wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Ndiyo. Kwa kuwa mimi ndimi Bwana nifanyaye nini?
Nikuponyaye.
Nikuponyaye. So utakaposikia sauti ya Mungu kwa bidii na kuzishika amri zake kwa bidii, Mungu hataruhusu magonjwa ambayo yaliyopata wa Misri. Mungu hataruhusu ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa diabetes, ugonjwa wa kansa, ugonjwa wa arthritis na magonjwa mengi ambayo yanayosumbua wanadamu duniani yaweze kuwapata. Maana hata ugonjwa wa ukimwi hautakupata. Kwa nini? Utashika amri za Mungu, amri ya saba kwamba usizini, hautaingia na wanawake wa wenyewe, hautaenda na wanawake wengi, bali Mungu atakupea aliye wako peke yako. So unaona kwamba wanadamu watakaposikia sauti ya Mungu kwa bidii hawatashikwa na magonjwa ambayo yamejaa. Ndio maana pia ukisoma katika kitabu cha Zaburi 103 mstari wa pili inasemaje? Anzia mstari wa kwanza hadi wa tatu. Katika Zaburi 103 mstari wa kwanza hadi wa tatu Biblia inasemaje?
Kitabu cha Zaburi 103 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Ee nafsi yangu, umuhimidi Bwana, naam, vyote vilivyo ndani yangu
Ee nafsi yangu umuhimidi Bwana. Ndiyo, ndiyo, vimuhimidi Mungu.
vilihimidi jina lake takatifu.
Twende.
Ee nafsi yangu, umuhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote,
Ndiyo, ndiyo.
na kusamehe maovu yako yote,
Sasa unaona kwamba Mungu na akusamea maovu yako yote.
akuponya magonjwa yako yote.
Unaona kwamba Mungu atakapokusamea maovu yako yote, atakuponya na magonjwa yako yote. So unaona kwamba magonjwa mengi ambayo wanadamu wanayo ni kwa sababu ya kusiasi sheria za Mungu. Maana dhambi ni uvunjaji wa nini? Wa sheria za Mungu. Hebu soma katika Yohana wa kwanza 3 mstari wa 4, wasiseme kwamba tunawekelea. Soma pale inasemaje? Ili kwamba watu waweze kuwa na afya, lazima waweze kuzishika sheria za Mungu na waisikie sauti ya Mungu kwa bidii, ili kwamba magonjwa ambayo Mungu aliwatia wa Misri yasiwapate. Si kusudi la Mungu watu wake wawe wagonjwa. Magonjwa si sehemu ya watu wa Mungu. Inasemaje?
Yohana wa kwanza
3 mstari wa 4 inasemaje?
3 mstari wa 4.
Ndiyo, ndiyo, inasemaje?
Maandiko yanasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi
Kila atendaye dhambi anafanya uasi. Ni nini? Kwa kuwa dhambi ni uasi. Ukisoma Kiingereza, for sin is what? Lawlessness. Kwamba dhambi ni uvunjaji wa sheria za nani? Za Mungu.
za Mungu.
So Mungu siku zote hayatakuwa mapenzi yake wanadamu waweze kuwa wagonjwa, bali ni kwa sababu ya dhambi zao ambao wanadamu wamefanya. Ndio maana wengi ni wagonjwa, wengi wamekuwa hawawezi, wengi hata wamelala katika mauti. Na wengi kati yetu kadha wa kadha unapata wanapotembea na viboti vyao wako na madawa wamebeba wanatembea nayo. So rudi kwa Mungu ukaweze kumwomba Mungu, maana hebu soma katika mambo ya Chronicles, Nyakati wa pili 7 mstari wa 14, kuna mambo ambayo Mungu anasema. So watu wa Mungu watakapomrudia Mungu atawaondolea magonjwa yao yote, kwa sababu yeye ndiye awaponyaye. Inasemaje?
Nyakati wa pili 7 mstari wa 14 inasema, Nyakati wa pili 7 mstari ndio huo wa 14 inasema hivi: ikiwa watu wangu
Mstari wa 14. Ndiyo, twende. Ikiwa sasa watu wa Mungu
walioitwa kwa jina langu
wanaoitanishwa na jina la Mungu
watajinyenyekesha na kuomba
watanyenyekea na kuomba
na kunitafuta uso
na kutafuta uso wa Mungu,
na kusiacha njia zao mbaya,
waweze kuziacha njia zao mbaya,
basi nitasikia toka mbinguni,
basi Mungu anasema atafanyeje?
nitasikia toka mbinguni
Mungu atasikia toka mbinguni
na kuwasamehe dhambi yao
na kuwasamehe dhambi yao na kuponya nchi yao.
na kuiponya nchi yao.
Maana tunaishi katika kipindi ambacho wanadamu wanaomboleza, wanapotea, maana wamesiasi sheria za Mungu. Sasa magonjwa yako juu yao. Ndio maana Mungu anatuita tuweze kurudi katika njia zake na tuweze kushika amri zake. Maana amri ya kwanza ambayo wanadamu wamevunja katika amri za afya, soma Mwanzo 9 mstari wa 4.
Mwanzo 9 mstari wa 4.
Inasemaje?
Kitabu cha Mwanzo 9 mstari wa 4 inasema
Ndiyo,
9 mstari wa 4 inasema hivi: basi nyama pamoja na uhai,
ndiyo. Basi Mungu akaambia mwanadamu, nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, musile.
yaani damu yake, msile.
Unaona kwamba Mungu akakataza wanadamu wasikule damu za wanyama, na Mungu hakuachia hapo. Soma Mambo ya Walawi 3 mstari wa 17. Wanadamu leo wanakunywa damu za wanyama, na Mungu alikataa kwamba damu, yaani nyama pamoja na uhai, yaani damu ya mnyama msile. Soma katika Mambo ya Walawi 3 mstari wa 17, maana Mungu anasindiria hiyo amri aliyoweka pale. Inasemaje?
Walawi 3,
Mstari wa 17.
Mambo ya Walawi 3 mstari wa 17 inasema, neno hili litakuwa amri ya daima
Ndiyo, ndiyo. Yaani Mungu anasema Neno hili litakuwa amri ya daima katika vizazi vyenu vyote.
katika vizazi vyenu, ndani ya nyumba zenu zote,
Yaani Mungu anasema amri ya daima, yaani hiyo ni amri ambayo haina mwisho ndani ya nyumba zenu.
ya kwamba hamtakula mafuta
Ndiyo, hamtakula mafuta
wala damu kabisa kabisa, mafuta, damu kabisa.
wala damu, hamtakula nini wala nini. Lakini wanadamu leo wanasema kwamba tupee matumbo
Mamudulo.
na mtura, si mturu ama inaitwaje? Maana siko na mafuta na damu, na hii haikuwa mpango wa Mungu. Sasa unapata mafuta yale yanapoingia katika mwili wa mwanadamu, yanapokuwa absorbed ndani ya mishipa, yanaanza kuganda ndani ya mishipa, mtu anaanza kupata na high blood pressure. Mtu anapoenda hospitali anaambiwa uko na cholesterol, kuna dawa ya kuchoma mafuta utakuwa unapewa inaitwa atorvastatin, utakuwa unakunywa usiku peke yake ili uweze kuishi. Maana mpango wa Mungu haikuwa kwamba wanadamu wale mafuta. Ndio maana ugonjwa wa presha uko juu, maana wanadamu wameiasi hiyo sheria. Ndio maana Mungu anasema kwamba mtakaponirudia mimi na kuzishika sheria zangu, mimi sitatia juu yenu magonjwa niliyowatia wa Misri. Ugonjwa wa kwanza ni ugonjwa wa presha, ugonjwa ambao unakuja kwa sababu wanadamu wamekula mafuta, wamekula na damu, na Mungu alikuwa ameonya hapo mwanzo. Unapata mafuta yale yanaganda katika mishipa, yanapoganda katika mishipa, basi mtu unapoenda hospitali, unapopimwa, kwa sababu mshipa ukiroa no, rumen yake, unapata damu inapita na presha ya juu. Damu inapita na presha ya juu. Unaenda unawekewa kafu, unapima presha, unaambiwa sasa uko na ugonjwa wa presha. Na ili ugonjwa huu uishe, utakuwa utatumia dawa za presha, na hizo dawa ni dawa mingi zaidi, na utatumia, si ati kwamba kuna kipindi utaacha. Hizo dawa utatumia milele. Na ndio maana Mungu anauliza swali hivi katika Yeremia 46 mstari wa 11. Mungu anaulizaje?
Kitabu cha Yeremia,
Yeremia 46 mstari ni ule wa 11. Mungu anaulizaje?
Yeremia 49,
46 11.
sorry 46 mstari wa 11, Biblia inasema, kitabu cha Yeremia 46 mstari wa 11 inasema hivi: panda uende Gileadi ukatwae nzeri, mbindi bikira wa Misri, utatumia ndawa nyingi bure tu.
11. Ndiyo. Soma. Pana hadi wapi? Ndiyo. Ukatoe sheli. Pindi wa wapi? Ndiyo. Msomaji makinika na usome chenye kimeandikwa.
Naendelea kusema hivi: panda uende Gileadi
Ndiyo. Pana uende Gileadi.
ukatwae nzeri mbindi bikira wa Misri, utatumia ndawa nyingi bure tu.
Ndiyo. Inasema utatumia ama unatumia.
Unatumia ndawa nyingi bure tu.
So makinika msomaji, rudia sasa.
Nasema hivi: panda uende Gileadi utwae nzeri mbindi bikira wa Misri, unatumia ndawa nyingi bure tu, upati kupona kamwe
Ndiyo. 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 Unaona kwamba unatumia dawa nyingi tu upati kupona kamwe, lakini ukipanda uende Gileadi utoe sheli, utafanyeje?
kamwe, utapona.
Utapona. So Mungu mpango wake ni kutoa watu katika pharmaceuticals na kuwarudisha katika hapo mwanzo. Maana unaposoma, hebu soma katika Zaburi 104 mstari wa 14. Na kama Biblia ya King James iko hapo, uwekewa hapo kando, eh? Tuisome hata Kiingereza hapo. Psalms. Mtumishi enda kwa gari, leta kutoka kwa gari hiyo Biblia ya King James. Wewe fungua kwa Kiswahili, eh? Zaburi 104 mstari wa 14.
Zaburi 104 mstari wa 14.
Inasemaje?
Zaburi 104 mstari wa 14 inasema,
Ndiyo.
nimefika hapo, inasema hivi:
Ndiyo.
Uyanyeshea majani kwa makundi
Uyanyeshea majani kwa makundi.
na mamboga kwa matumizi ya mwanadamu,
So Mungu amepea watumishi nini?
matumizi ya mwanadamu.
Nini?
Uyanyeshea majani kwa makundi na mamboga kwa matumizi ya mwanadamu.
Ndiyo. So Mungu Amepewa watumishi nini?
Maboga kwa matumizi ya mwanadamu ili atoe chakula katika nchi.
Ndiyo, ndiyo, ili mwanadamu atoe chakula katika
Katika nchi.
Tusoma King James sasa. Hapo hapo ile andiko soma King James. Psalms 104 verse 14 inasemaje? Maana tunaona kwamba Mungu anayameesha maboga kwa matumishi ya mwanadamu. Haya, soma hapo inasemaje? Psalms 104 verse 14 inasemaje?
Psalms 104 verse 14 inasema hivi, 104 verse 14, wacha nifike hapo.
Verse 14. Ndiyo. Na iseme. Fika pale mwalimu wangu. Katika Zaburi 104 mstari wa 14 inasemaje?
Inasema hivi, he caused the grass to grow for the cattle,
Ndiyo. Yaani Mungu anameesha nini? Nyasi kwa matumizi ya ng'ombe.
ya ng'ombe,
Twende.
and herbs for the service of man,
Unaona kwamba and herbs for the service of what?
Of man,
Yaani Mungu amepeana dawa za asili kwa matumizi ya kina nani?
Ya wanadamu,
Wanadamu. So mpango wa Mungu tangu mwanzo haijawahi kuwa kwamba wanadamu waingie katika pharmaceuticals. Mpango wa Mungu ni watu watumie dawa asili, maana hiyo ndio amepeana kwa matumizi ya kina nani? Ya wanadamu.
Ya wanadamu.
Lakini wanadamu walipomwasi Mungu wakaziacha sheria zake, wakaacha wakaingia katika njia zao mbaya, basi wanadamu wamekuwa ni wagonjwa na hawawezi. Sasa Mungu anatuita turudi katika njia zake ili kwamba tuweze kuwa na afya zetu. Soma katika hiyo Yeremia 8 mstari wa 22, Mungu anasemaje? Tunapoenda kutamatisha ili kwamba mwalimu mwingine aweze kusimama. Soma pale inasemaje? Katika Yeremia 8 mstari ni wa 22.
Yeremia 8 mstari huo wa 22.
Ndiyo.
Maandiko yanasema,
Ndiyo.
kitabu cha Yeremia mlango wa 8 mstari wa 22 inasema hivi, je, hapana zedi katika Gileadi?
Ndiyo. Ndiyo. Je, hapana zeli katika Gileadi?
Huko hakuna tibabu.
Ndiyo.
Mbona basi haijarejea afya ya binti ya watu wangu?
Mungu anauliza kama kuna dawa za asili, mbona basi afya ya watu wake haitafanyeje?
Haijajerejea,
Haitaletea. So watu wamekuwa wagonjwa, hawataki kutumia dawa za asili. Ndio maana wengi afya zao hazitafanyeje? Hazitarejea. Wamepewa madawa ambayo unatumia mpaka kufa. Imagine kila siku ukimeza dawa, na unapata mtu aandikiwi dawa moja, anaandikiwa dawa hata zaidi ya tatu. Anapaswa kumeza dawa ya mishipa, kufungua mishipa. Anafaa kumeza dawa za arthritis ama mtambuko. Anafaa kutumia dawa ya sukari na dawa ya pressure.
wa pressure.
Na unapata haya magonjwa matatu yanaendana pamoja. Unapata mtu anakula, anapomaliza kukula anaingia tu kwa nini? Kwa kitanda. Hajafanya mazoezi. Inaitwa sedentary lifestyle. Wengi wanasema kwamba magonjwa yao wako nayo ni kwa sababu mama zao walikuwa nayo, ni kwa sababu baba zao walikuwa nayo. Hatukatai, ni vizuri, lakini wanasema hivi kwamba hiyo familial disposition ni kama ukijaza bunduki marisasi, lakini kuishi na kula vibaya ni kama kugusa ile trigger ili bunduki itoe risasi. So unaweza kuwa katika familia magonjwa hayo yapo, lakini utakapoishi kulingana na mpango wa Mungu, magonjwa hayo yasikupate. Magonjwa hayo yasikupate. Sasa nikienda kutamatisha nikuambia hivi, sio mpango wa Mungu watu waweze kuwa wagonjwa. Mpango wa Mungu ni watu waweze kuwa na afya zao. Lakini kama kwamba umepatwa na ugonjwa, ena kwanza, step number 1 ni kuanza kuomba Mungu msamaha mahali ulivunjia sheria zake za afya, ili kwamba uweze kuingia katika utaratibu wa kutumia dawa za asili. Na ukitaka mwongozo wa kukusaidia kuponya ugonjwa wa arthritis, ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa pressure, hata ugonjwa wa kansa unatiba. Mtu asikudanganye kwamba kansa peke yake ni kuenda kukatwa. Hapana. Kansa, fibroids, Hizi watu kuna zingine hizi zinapata wanawake zinaitwa ovarian cyst. Hizo ni vitu ziko na dawa za asili ambazo mtu anatumia na anapona kabisa. Hahitaji kwenda katika theater aende kukatwa. Hapana, dawa zipo, ni ile wanadamu hawataweza kugundua. Ukitaka kujua na kupata masomo zaidi na madawa ya hayo magonjwa ambayo tunayataja hapa, unaweza ukakaribia ukapata na mwalimu wa afya, naye atakuelekeza. Maana Mungu ametupea bure hii elimu, Mungu ametupea bure, na sisi tumeamua katika soko kupeana hiyo elimu bure. Maana kama vile Mungu alivyotupea bure, nasi ametutuma tuweze kuitoa bure. So mtu wa Mungu, usiweze kusumbuka ukitumia madawa katika maisha yako yote, madawa ya hospitali. Kuna dawa unaweza pewa hata miezi 3 peke yake, na urudi katika sheria za afya za Mungu ambazo utaelekezwa, utapata kupona. Sheria ya kwanza nikimalizia ni sheria ya kula, ulaji, nutrition. Unakula aje? Unakunywa aje? Kuna watu wako na hii tabia, mtu anakula chakula akiwa na maji hapo kando, anaweka tonge la ugali na anateremsha na maji. Hiyo sio tabia nzuri, maana hicho chakula hakitakufaidi, maana kuna enzymes katika mwili ambayo zinafanya digestion. Unapata una dilute hizo enzymes, unapata by the time hiyo maji ikuwa absorb, hii chakula ambayo ulikula imeferment na haitakusaidia. Matokeo yake ni kuipeleka choo yote. Namba 2 ni sheria ya afya ya maji. Unakunywa aje maji? Wewe ni yule mtu ambaye unangoja lazima uwe na kiu ndio unywe maji. Mwanadamu mwili wake 70% umetengenezwa na maji. Unafaa kusupply mwili na maji. Wengi kwa kutokunywa maji, mwili inaanza kupeana response, unaanza kusikia headache. Badala ya mtu akunywa maji, yeye anakimbia katika chemist, anaenda kuchukua mara moja, anaenda kuchukua Panadol. Lakini mwili haukuwa unataka Panadol, haukuwa unataka mara moja, mwili ulikuwa unataka maji. Hiyo ni sheria nyingine ambayo utafundishwa. Sheria nyingine ni sheria ya hewa mzuri, hewa safi. Usikuwe katika nyumba ambayo haina ventilation. Kuwa katika nyumba ambayo iko na ventilation, uweze kuvuta hewa safi. Sheria nyingine ni sheria ya mazoezi. Na mazoezi mzuri ni mazoezi ya kutembea. Wacha hii mambo, wewe kila saa uko kwa ndani ya gari, uko kwa nduthi, tembea hata kidogo. Sheria nyingine ni kupumzika. Tunaishi katika kipindi ambacho wanadamu hawapumziki. Mtu usiku kucha ako kazi, mchana kutwa ako kazi. Mwili unahitaji kupumzika. So usifanye kazi 24 hours. Kuwa na masaa ya kupumzika. Sheria ingine ni kiasi, temperance. Tunaishi kipindi ambacho watu hawana temperance. Watu wanakula tu anything, anafanya anything, ana kiasi. Ndio maana watu wamegeukia wakala hadi nguruwe ambao Mungu amekataa. Hebu kwanza soma katika Isaya 66 mstari wa 15. Mungu anateta na hao wote wenye mwili, wote wakulao nguruwe. Watu wanasema kwamba nyama ya pork ni mzuri. Enjoy, lakini kuna siku Mungu atakuja kukuua kabisa. Soma ile andiko
Isaya 66 mstari wa 15 inasema
15 inasemaje? Hadi 17. Twende msomaji.
hivi, kitabu ni cha Isaya 66 mstari wa 15
Ndiyo. Changamka.
inasema hivi, maana Bwana atakuja na moto
Maana Bwana atakuja na moto.
na magari yake ya vita kama upepo wa kisulisuli, ili atoe malipo ya ghadhabu yake, ili atoe malipo ya ghadhabu yake kwa moto uwakao, na kwa maonyo yake kwa miali ya moto.
Ndiyo. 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 Twende. Ndiyo. Twende.
Kwa maana Bwana atateta na wote wenye mwili
Kwa maana Mungu atateta na wote wenye mwili.
kwa moto na kwa upanga wake,
Mungu atateta na wao kwa moto na kwa upanga wake.
nao watakaouawa na Bwana
Nao watakao uawa na Bwana watakuwa wachache, watakuwa wengi.
watakuwa wengi wengi,
Twende.
Watu wale wajitakasao
Watu wale wanaojitakasa
na kujisafisha katika bustani,
na kujitakasa katika bustani,
nyuma yake aliye katikati, wakila nyama ya nguruwe, wakila nyama ya nguruwe, wakila nyama ya nguruwe, wakila nyama ya nguruwe na machukizo na panya watakoma pamoja, asema Bwana.
ndiyo, eti, eti, rudia, na nini, na nini, ndiyo, Watu watakoma pamoja, asema Bwana. Wote ambao wanahusika katika kula nyama ya nguruwe, pork, Mungu atawaua kabisa. Na kuna wachungaji ambao wanadanganya watu na tunawangoja hapa kwamba Mungu alitakasa kila kitu, kila kitu, so kuleni kila kitu bila kuuliza maswali, tunawangoja.
Kitu, kitu.
Wewe endelea kula nyama ya nguruwe, Mungu anakungoja, maana atakuja kuteta na wote wenye mwili kwa moto na kwa upanga, na wote ambao watauawa na Bwana siku hiyo watakuwa wengi, hawataepuka. So kuwa na kiasi ni kitu cha muhimu, na kuwa na temperance na kuamini Mungu, kumwamini Mungu. Ningependa niweze kukutamatishia pale. Kama kuna mwenye atakuwa na swali anakaribishwa. Kama kuna mwenye ataka maelekezo ya afya anakaribishwa. Ningependa niweze kufanya ombi, nikaribishe mwalimu mwingine ili kwamba tuweze kuendelea na vipindi vyetu. Tunaomba. Mungu aishie mahala pa juu mbinguni, tunashukuru. Asante kwa sababu ya masaa haya umetuelekeza katika afya. Ungependa zote tuweze kuwa na afya na tuweze kufanikiwa katika mambo yetu yote. Mfalme, maana sauti hii inaposikia wote wanao hii, tuomba wabariki waweze kujua sheria zako za afya na kuzitunza, uwaponye magonjwa yao yote na waweze kuwasaidia katika maisha yao ya kila siku. Mwalimu mwingine anaposimama, mtumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako katika Kristo tunaomba na hata kuamini. Amina.